Kama unakumbuka vizuri kuhusiana na Tundu Antipas Lissu, mara baada ya kuweza kwenda pale katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kuweza kuchukua gari yake, alifanikiwa kuweza kulichukua, lakini pia aliweza kupita nao sehemu mbalimbali ikiwemo Singida ambako watu wengi walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na gari la Tundu Lissu ambalo alipigwa nalo risasi 25 huku risasi 16 zikiweza kumkuta kwenye mwili wake. Lakini pia akawa amezungumza na wananchi kuhusiana na namna ambavyo wamsaidie kuweza kulitengeneza. Mmoja kati ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, Godbless Lema, yeye alisema kwamba hilo gari linahitajika kuweza kuwekwa sehemu ya makumbusho ili vizazi na vizazi viweze kujivunia. Kuna kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo Tundu Lissu amekuwa akifanya mambo yake katika ukombozi wa taifa hili. Lakini Tundu Lissu akapitisha bwana, watu waweze kumchangia waweze kupata gari jipya. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa X, Tundu Antipas Lissu yeye ameweza kuandika hivi na nukuu hapa, maana ameweza kutoa taarifa za siku ngapi michango mpaka hivi sasa imeweza kufikia, lakini pia imeanza tarehe ngapi mpaka hii leo imeweza kufikia kiasi gani. Amesema day 14 mpaka michango na wapatia updates. Katika wiki mbili hizi tumeshapokea jumla shilingi 46,660,279 kwa sababu tuko barabarani kuanzia tarehe 30 Mei hadi tarehe 22 Juni tutakuwa tunatoa jumla ya michango tu. Hatutaweza kutoa mchanganuo wa idadi ya wachangiaji, wastani wa siku na wa kila mchangiaji. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Antipas Lissu, lakini kuna wengi wakawa wametoa maoni yake. Amesema wewe homeboy na mie nitakuchangia, lakini why huwa unazuia wananchi kuchangia mambo ya maendeleo wakati wewe hapa unataka wakuchangie? Tundu Lissu akamjibu kwamba kama mpaka hapo ulipofikia hujajua tofauti ya mimi kuomba nichangiwe na serikali kulazimisha ichangiwe, basi hujui na hautajua wajibu wako wa wajibu wa mwananchi wako, na bado unajiita mbunge. Lakini mtu mwingine akasema kwamba tunaomba mchango wako tumnunulie Mheshimiwa Lissu gari mpya, wewe ukipata milioni 100 haina shida. Asante sana kwa wale wote ambao wameendelea kuchangia. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini Tundu Lissu hapa anafafanua zaidi namna ambavyo michango imekuwa ikiendelea kuchangiwa kupitia gari hilo ambalo anahitaji kuweza kuliona ananunua kwa ajili ya kuweza kuendelea na ziara zake katika maeneo mbalimbali nchini. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Niwashukuru Watanzania wote mahali popote walipo, pamoja na watu wengine wengi wasiokuwa Watanzania ambao kwa siku 5 sasa wameendelea kutoa michango yao ili kuhakikisha kwamba tunapata fedha ya kununulia gari nyingine kwa ajili ya kuendeleza kazi kubwa inayohitajika kufanyika na ili kuwezesha hii gari kwenda kwenye makumbusho. Hadi sasa baada ya siku 5 za mchango tumeshapokea takriban shilingi milioni 20, ikiwa ni wastani wa shilingi milioni 4 kwa siku. Idadi ya watu ambao wamechangia mpaka sasa hivi ni 1673. Wastani kila mmoja aliyechangia amechangia takriban shilingi 12,000. 12,000 kwa kila mchangiaji, kwa wachangiaji 1673 ambao wamekwisha changia hadi sasa. Niwaombe wale wote ambao hawajachangia bado na wale wote ambao wameshachangia lakini wanataka kuendelea kuchangia waendelee kuchangia. Mvua huwa inatengenezwa na tone moja moja, na matone yakiwa mengi yanatengeneza mvua inayotengeneza mito, inayotengeneza maji yanayoleta uhai. Vivyo hivyo shilingi yako, shilingi 10 zako, 1,000 yako, 10,000 yako au kiasi chochote ulicho nacho kitatuwezesha kufanya kazi kubwa ya ukombozi ambayo inahitajika kufanyika. Hii ni kazi ya umma, inabidi ifanywe kwa jitihada za umma, inabidi ifanywe kwa umma kuchangia katika harakati hizi za ukombozi wake. Nawashukuruni sana kwa ukarimu wenu. Kwa pamoja ninaamini kwamba inawezekana sio tu kupata gari, inawezekana kabisa kubadilisha nchi yetu na kuifanya nchi bora zaidi kwa watoto wake na kwa vizazi vinavyokuja. Nawashukuruni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.